Nadhani sijajua shida ni nini. Tuendelee.
Yaani amesema kwamba yanayokuambia ni maandiko hayo yapo, kwamba japo Israeli ni wengi kama mchanga wa baharini, umeelewa?
Eh, eh, Ndio.
Lakini watoto wake ni wachache kama makapi. Na ndo maana katika Israeli uzao wote dunia nzima unayoiona, anasema atakaokuja kuokolewa kipindi hicho ambao ni watoto wa Mungu ni 140,000.
Mm.
Wewe unaona ni wengi hao? Na ameandikwa kwa 100,000 kwa namba hizo hizo kwenye Biblia imeandikwa hao hao. Hebu jaribu kufikiria, hata kama wako ndani ya taifa unaweza ukawajua?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo hayapingiki, ambayo yamenyooka, kila mtu hata anayejua kusoma tu, hata kama atakuwa na ufahamu nayo, lakini anayaona. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba hawa unaona jeshi lote napigana lile, sio watu wa Mungu wapiganagi vita.
Mm.
Hakuna mtu wa Mungu anayepigana vita. Labda leo nikwambie ukweli, hakuna mtu yoyote anayepigana vita. Mtu wa nani? Yaani mtoto wa Mungu apiganagi vita hata siku moja. Hakuna, haruhusiwi. Hata nikipigwa ngumi hapa namwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umesema hata nikipiga nigeuzie upande huu. Ndio kanuni ya Mungu kwamba kisasi cha wewe Mungu, hata adui yako natakiwa mimi nimpongeze, nimpe hata akiwa na shida, japo ni adui yangu. Ndio kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu alisema watu wa kale, ile agano la kale ndio ilikuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Umeelewa?
Mm.
Sio kanuni hii, agano hili. Agano hili hata adui yako akikukwaza, akikunani, muombee mazuri tena. Na akija na shida aliyekufukuzisha kazi, anahitaji maji, mnunulie, mpe.
Mm.
Sasa hao ni wachache, hao ndio uzao wa Mungu. Na hayo atayazingatia hata kama amefukuzwa kazi, watoto wanakula wana njaa, akakutana na yule aliyefanya mbinu afukuzwe kazi, akamwambia niongezee nauli, ataingia mfukoni, atampa nauli na atamuombea mema, maana kama ni Mungu mwenyewe ndiye atakuja kulipa hicho kisasi.
Mm.
Sasa hao ni wangapi duniani? Ni wangapi hao?
Mm.
Umeelewa? Hilo ndio neno limekaa limesimama tu, ni wangapi? Hilo ndio neno limesimama tu. Sasa hao ndio watoto wa Mungu. Ukisikia mtu Mkristo ndivyo jinsi alivyo. Hata kama mtu kufusha kazi na familia yako kuna shinda na njaa, lakini ukutana naye ana shida na maji na nini, unatakiwa msaidie ukiwa nacho na umuombee mema. Kisasi si cha kwako, kisasi ni cha Bwana. Bwana yeye ndiye anayejua atakachokitenda kwake.
Mm.
Ni wangapi wanaoishi hivyo? Na hao ndio unaposikia kwamba Yesu atakapokuja atakaoondoka ni wachache, ni wachache sana. Watu wako huko, wako watu mambo ya mwilini. Mkristo yoyote halisi hawezi kumpeleka mwenzie hata kama amemkosea akampeleka serikali ya mtaa.
Mm.
Hata siku moja. Hata siku moja. Sasa neno jinsi lilivyo, au wako waliokusudiwa waliotengwa waishi hivyo. Si hao naona Wayahudi hawa.
Haya.
Umenielewa vizuri?
Umesema watu wa Mungu hawapiganagi nini?
Ah, wapigane vita.
Hawapiganagi vita.
Kisasi si cha mwanadamu. Kisasi ni cha nani?
Mm.
Na neno lipo wazi. Kisasi si cha nani? Ni cha. Na akasema usije ukazidiwa na ubaya.
Cha Mungu.
Lipa mema kwa ubaya. Yaani Mpoki unanipa mabaya, si ndio?
Mm.
Mimi nakulipa kwa nini? Mema. Umeelewa?
Mm.
Yaani wewe unanifanyia mabaya, umeelewa?
Mm.
Mimi nakulipa mema. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, ndio kanuni ya Mungu hiyo. Kitabu cha Warumi ndio kanuni ya Mungu. Anasema usije ukazidiwa na ubaya, bali wema, yaani akikulipa mabaya mlipe mema. Na amesema
Kitabu gani? Kitabu gani hicho Daniel?
ni Warumi.
Hata Kalume anasema hivyo. Twende sawa.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Kitabu cha Warumi. Sasa kinazungumzia hivi.
Mm.
Hiyo ni Warumi 12.
Ndio.
Warumi sura ngapi?
12.
Tena ukifika kuanzia mstari wa 9 au mstari wa 7 au mstari wa 6 anasema haya ndiyo maisha ya Mkristo.
Mm.
Maisha ya nani? Kwenye Biblia za kidigitali nakwambia maisha ya Mkristo.
Maisha ya Kristo.
Yaani adui yako amekupiga, adui yako amekudhulumu, adui yako amefanya nini? Kazi yako sio kwenda kumjibu vibaya, sio kazi yako kwenda kumshambulia. Kazi yako ni kumwombea kwa Mungu amsamehe yale aliyokutendea, maana ajua alitendalo. Hata ukikutana naye akiwa na shida msaidie. Kama yeye amefanya mabaya, Mungu ndiye anayejua, atamuua hapo hapo. Ndipo akasema adui zako watakuja kwa njia moja, watawanyika kwa njia saba, unapokuwa katika neno la Mungu.
Mm.
Ukiwa katikati ya Mungu hakuna atakaye kugusa. Umeelewa?
Mm.
Sasa ni wangapi wanafanya? Ni neno Warumi hiyo 12 yote ukisoma hiyo itakujulisha kabisa. Huo ndio msingi wa Kristo. Sasa nataka leo Mpoki uniambie ni Wakristo wangapi wanaishi?
Huo ndio msingi wa Kristo. Na wale sasa, kumbuka, si wa Kristo wale sasa.
Wale sio Wakristo. Yani wale sio Wakristo. Nishakwambia wale sio nini? Sio Wakristo. Yaani wale sio Wakristo. Wakristo, Kristo ni neno lililofanyika mwili. Kristo ni neno lililofanyika mwili. Mtu anayesema ni Mkristo lazima ataishi kama Kristo anavyofanya. Maana amesema atakaye niamini ataishi kama mimi ninavyotaka. Yaani ataishi kama yeye anavyotaka Kristo. Si utaishi kama unavyotaka wewe Mpoki. Utaishi kama Kristo anavyotaka, ndipo umekuwa mali ya Kristo. Sio unaishi wewe unavyotaka alafu sema Yesu Yesu Yesu, hiyo sio.
Au ni wauni tunasemaga. Mtu yoyote ambaye anamwamini Kristo ataishi kama Kristo anavyotaka, si yeye anavyotaka. Na Kristo anadidu rejea zake yeye za kukuelekeza uishije. Usiende pale, usiguse pale, ishi pale, ishi pale. Kuna kanuni, kuna katiba, kuna mwongozo, kuna maelekezo kwa Mkristo anayemwamini Kristo. Umeelewa? Si hao unaowaona hawa.
Mm.
Sio unaowaona hawa, si Wakristo hao.
Mm. Mm.
Hao si Wakristo.
Mm.
Ndipo kasema mlango unaenda mbinguni ni mwembamba na wanaoona ni wachache. Mbingu sio mbinga, mbingu ni mbinguni, ni kugumu. Ni kugumu, ni mpaka ufuzu hizo sheria zake ziwe moja kwa moja ndani ya maisha yako. Sio kitu chepesi. Sasa hawa sio wenyewe, hawa sio Wakristo. Hawa wako upande wowote, au wao wanajifanyia mambo yao tu, na ndio maana watakuja kuadabishwa. Hawa hawana sehemu fungu la Mungu. Mungu, hata wewe mpoki mtoto wako ukitaka kumpenda lazima atatii sheria za baba yake. Hiyo ni kanuni tu, hata duniani ipo.
Mm.
Unasema mtoto huyu kwa sababu ananitii, lazima anapokuwa ananitii mtoto huyu, lazima hata vitu vyangu atavila.
Mm.
Lakini ni mpoki, ni vitu viko wazi. Kwa hiyo Kristo alipanga utaratibu wa Mkristo ili aishije. Ndio hicho kitabu cha Warumi sura ya 12.
Watu wa Mungu hawapiganagi vita.
Mkristo hawatapigana vita saa ngapi?
Mm.
Yaani kisasi si, yani anasema kisasi sio cha nani? Umeelewa Mpoki?
Mm.
Ukienda chini kabisa kwenye Warumi na kaza kuilamizia 12 mwisho kule, atakuambia kisasi si cha kwako.
Mm.
Kisasi ni cha nani?
Mm. Cha Mwenyezi Mungu.
Yaani kwa lugha nyingine usijipiganie. Mtetezi wako yuko hai, usijipiganie. Sasa Mpoki ashakwambia kwamba mimi nitakupigania, unaenda kuchukua silaha ya nini?
Mm.
Yaani Mkristo ni mjinga. Mkristo kwa watu waliorizika ni mjinga kabisa, ni mshamba.
Mm.
Mkristo anaonekana ni taila. Mkristo lakini halisi ni taila. Mkristo halisi ni kituko. Analitii neno la Mungu, yeye hawezi kunyanyua hata kitu, hata hawezi hata kukutukana. Je, itakuwa ni silaha? Yaani umempiga mitama, si ndio?
Mm.
Umepiga mitama kabisa, ukakata ukadondosha chini, lakini haruhusiwi hata kukutukana. Sasa nataenda kuchukua kisu. Wewe sio Mkristo. Mkristo.
Wanaopigana sio watu wa Mungu. Ah, turudi sasa kwenye hoja ya nimekuelewa, wale Mashariki ya Kati pale, wale wa Irani na kwa ujumla wote wale wanaouana pale, naona kabisa kama vile tabia ya kuuana pale imekuwa ni kama ni maisha yao ya kila siku, na mpaka sasa hakuna mpaka sasa Danieli kinachoonekana kana kwamba kinaweza kikasimamisha ule mgogoro, ule ugomvi unaoendelea pale.
Lakini hapo umeelewa vizuri? Ndio. Ndio.
Mimi nasemaga kitu kimoja, ukitoa mambo yote ya Kristo, Islamu, imani, hawa ni wa Mungu, hawa sio wa Mungu, nasimamiaga kitu kimoja, mchungaji Daniel. Nasemaga tu kwamba Mungu ametupa akili na ametupa akili tuzitumie katika kuishi kwetu sisi. Nasemaga kuna ya Mungu alafu kuna ya binadamu, au kuna ya Mungu alafu kuna ya kwetu sisi viumbe.
Sasa kwenye Biblia inasema usitegemee akili.
Ehe,
Kwenye Biblia inasema usitegemee nini?
ndiyo, usitegemee akili.
Usitegemee akili.
Ndiyo.
Na amesema wenye akili wa dunia hii, wenye hekima ya dunia hii, hawa hawawezi kumuona Mungu na hawawezi kuelewa mambo ya Mungu.
Mm, mm, mm,
Kwenye kitabu cha Wakorintho amesema hekima ya dunia hii, wenye hekima ya dunia hii na wenye akili ya dunia hii, hao Mungu aliwaweka pembeni moja kwa moja.
ndiyo. Mm.
Akasema tusije tukategemea nini? Yaani hiyo ni neno hilo. Usije ukategemea nini? Akili.
Rudia.
Tusije tukategemea nini?
Akili.
Akili.
Mm,
Sisi tunategemea Mungu ametuelekeza nini. Umeelewa?
mm,
Yaani alikataa kabisa tusitegemee nini?
akili.
Akili. Kama amesema usiende Morogoro, usitafute kwa nini kaniambia Mungu nisiende Morogoro, hiyo ni akili.
Mm,
Wewe ni kwamba kwa sababu Mungu asema nisiende Morogoro, siwezi kwenda wapi?
mm,
Sasa akili itataka kuchunguza kwa nini Mungu amenizuia nisiende wapi? Morogoro.
mm,
Sasa hapo umemchunguza Mungu wako na Mungu hauna ushirika na Mungu. Umetumia nini? Akili. Yaani akili hiyo ndiyo aliyoitumia shetani bustani ya Edeni. Akaongopea Hawa na sasa hivi tukaingia kwenye dhambi mpaka dunia hii.
mm,
Mungu alisema msile matunda ya mti huu. Shetani akatumia akili akasema mtakapo yala matunda ya mti huu kweli mtajua mema na mabaya.
mm.
Na alikuwa sahihi shetani. Mtajua mema na nini?
Na mabaya.
Na baada ya kula tu wakajiona wako uchi. Alikuwa ameongopa.
Ndio.
Kwa hiyo shetani alitumia akili na Mungu akawahukumu akasema, akawafukuza bustani ya Edeni, tukapata dhambi kama hii. Kwa hiyo Mungu amesema tusimtafute katika akili, tumwamini tu kile anachokisema. Ukimtafuta katika akili utamuona Mungu ana mapungufu pia. Yaani utakuta neno la Mungu amekwambia usifanye kitu fulani, ukitaka kufikiria kwenye akili ya binadamu utasema hapa Mungu amemaanisha kitu gani? Unaona mbona hiki sio? Kuna kitu kinaitwa wengine wanasema Makedonia. Yaani kwa hiyo akili zinachambua lile neno la Mungu, inaonekana neno la Mungu halifai kwa mazingira fulani au kwa kipindi fulani. Lakini Mungu anasema hapana, liache kama jinsi ilivyo, ndio makusudi yangu mimi. Kwa hiyo Biblia imesema tusitumie akili bali tumpate Mungu kwa imani. Tukimwamini yeye anajua yeye. Ukichunguza neno la Mungu utajikuta kweli Mungu kama vile kakosea, Mungu naona kama hivi, Mungu mbona yuko hivi, Mungu mbona yuko hivi. Sasa watu wote ukimchunguza Mungu tayari unatoka katika utaratibu wa Mungu na ulinzi wa Mungu unaondoka. Mungu anataka umwamini hata kama kitu hata ukielewi. Mungu huwezi kumpata kwa kumuelewa. Mungu unampata kwa njia ya imani. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Si atakayemjua, atakayeamini kwamba Mungu kasema usiende Kariakoo, japo unaona Kariakoo inakufaa, lakini Mungu kasema basi. Ndipo akasema Kristo alitoka kwa, yani anasema Mungu atapatikana na wale wanaomtii. Yani Mungu watakaookolewa dunia hii, watakaookolewa. Nitakuja nikutumie nikipata muda. Watakaookolewa katika dunia hii kwenye kitabu cha Waebrania ni wale wanaomtii peke yake ndio watakaookolewa. Sasa wanapokuwa na mtii Mungu, kuna mambo mengine katika akili ya kibinadamu unaona hayawezekani, unaona yakupendezi, unaona mengine sasa hili nalitii, lakini ndio Mungu kasema linakuwaje? Lakini kwa sababu ni Mungu anasema nitaokoa wale wanaonitii, unatakiwa ulitii hata jambo hata kama likupendezi, hata kama likufurahishi, hata kama jambo unaliona kabisa hili jambo hili ninavyoliona hili ningefanya hivi ningekuwa hivi, lakini akasema yeye atawaokoa wale wanaomtii peke yake, si mwingine. Hapo umenielewa Mpoki?
Mm.
Mungu yuko hapo, yuko kwenye imani. Usiende Mbagala, usioji kwamba nenda Mbagala, kienda Mbagala kwani katokea kitu gani? Uliona Kaini alichokifanya?
Mm.
Kaini Mungu anamuuliza, wewe ndugu yako yuko wapi? Kaini anashindwa kutii kwa Mungu, anajua amemuua ndugu yake, anasema kwani uliweka niwe mlinzi katika ndugu yangu? Umenielewa?
Mm.
Ina maana anataka kutumia akili kuona kwamba Mungu anaweza akamdhibiti Mungu. Mungu anamuuliza Kaini, wewe ndugu yako. Mungu anajua kabisa huyu kamuua ndugu yake, lakini Kaini anataka kuleta akili fulani ili aonekane aweke defense mechanism ili makusudi Mungu aweze kuona kwamba kweli hakika sijamweka wewe mlinzi.
Mm. Mm.
Umeona?
Sasa wale wanatumia nini Mashariki ya Kati?
Mashariki ya Kati.
Mm.
Mashariki ya Kati ndugu yangu,
Hawana Mungu tuseme kwanza.
yani kwa ufupi yani kuna kitu kimoja kwenye waraka wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10 inasema mtu asiyedumu katika mafundisho ya Kristo ana Mungu.
Hawana Mungu. Mm. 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 Ndio.
Ana nini? Kwa hiyo Mashariki ya Kati hawana Mungu kimaandiko. Nimeta nini? Pengine mtu anaweza kaja akanisikia, yani akasome pale waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Yohana sura ya 10, ina sura hii moja, mstari wa 10.
Mm. Mm. Mm.
Anasema mtu yoyote asiyedumu katika fundisho la Kristo, yeye ana nani? Ana Mungu. Kama ana Mungu ana nani? Ana pepo. Umeelewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo tuseme shetani ametawala pale basi Mashariki ya Kati.
na ndio maana unachokiona hichi, kuna kitu kimoja ulikizungumza kizuri sana. Sawa?
Mm.
Mtu yoyote wa Mungu haruhusiwi kumuua mwenzake, unielewe hiyo Mpoki.
Umesema.
Yaani haruhusiwi kabisa, haruhusiwi. Hata mimi nayo niona hapa, si ndio?
Mm.
Hata mtu aje anikate vipande vipande, siruhusiwi hata kumtukana. Umenielewa? Siruhusiwi kabisa, siruhusiwi hata
Mkristo ili aishi katika Ukristo anatakiwa kuwa mjinga sana.
kufuata kuwa mjinga sana.
Mkristo ili aishi kwenye Ukristo anatakiwa awe mjinga sana sana,
Sana na aonekane ni kituko.
na aonekane ni kituko au mtu wa hovyo sana.
Hivi kwa mfano Mpoki?
Huyo ni Mkristo. Narudi nyuma kidogo sasa, Daniel. Kwa hiyo pale Mashariki ya Kati pale, kwa hivi tunavyozungumza pale, mamlaka